Na amesema al-Jami' wafaqahu Allah ta'ala, kaifa takunu salafiyya, je, utakuwaje wewe salafi? Nini ukifanye ili uwe salafi? Vipi utakuwa salafi? Vipi wewe itawezekana ukawa ni Muislamu ambaye unafuata njia ambayo alipita juu yake Mtume mwenyewe wakati yuko hai na masahaba zake na attabi'una atba'u tabi'in, wakati wao washakufa? Inawezekanaje? Vipi ufanye? Kwa sababu wale washakufa tayari. Itawezekana vipi kwa wewe kufuata kuwa salafi? Umeelewa mpaka hapo? Jawab, bittibai alqur'ani was-sunnati as-sahiha, kwa kufuata Qur'an na sunna sahihi za Mtume alayhi salatu wassalam, ala ma kana alayhi as-salafu as-salih, juu ya vile walivyokawa juu yake hiyo Qur'ani na sunna wema walotangulia. Unataka kuitakidi, mtu amekwambia, amekuletea itikadi fulani, basi usiitakidi hiyo itikadi mpaka uwe umepata dalili kwenye Qur'an na sunna na masahaba walikuwa hivi mfano wake. Umeelewa? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa watu mtaamini na kuitakidi mfano wa vile ambavyo waliitakidi masahaba, hakika watakuwa wameongolewa na kupitishwa katika njia ya manhaji salaf, njia ya wema waliotangulia. Ikiwa mtu atakuletea ibada akwambia, ndugu, hii hapa ni ibada, hii ibada hii ifanye hii ibada utapata ujira kwa Allah. Wewe usifanye hiyo ibada mpaka upate nas, dalili kwenye Qur'an, hadithi za Mtume alayhi wasallam, na vile ambavyo walikuwa juu yake salaf, kwamba je, masahaba waliifanya hiyo ibada? Masahaba waliifanya hiyo ibada? Kama qala Hudhaifa bin al-Yaman, kullu ibada lam yata'abbad biha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala tata'abbadu biha, kila ibada ambayo masahaba hawakuifanya nyie msiifanye. Hapo natafuta usalafi, namna kuwa salafi. Umeelewa ndugu yangu hapa? Tayib, mtu amekuletea maulidi, maulidi bwana ibada, mwambia masahaba walifanya hiyo maulidi, imekuja kwenye Qur'an? Atakwambia ndiyo. Lete aya, atakusomea aya. Haya, imekuja katika sunna? Atakwambia ndiyo. Lete hadithi, atakuletea hadithi. Haya, masahaba walifanyia kazi? Walisherehekea mazazi ya Mtume? Hapana. Basi hiyo sio ibada hiyo. Haiwezekani jambo lije kwenye Qur'an, lije katika sunna, alafu wewe ndio wa kwanza kufanyia kazi. Yaani maulidi imezuka karne ya 4, miaka 400 imepita yote, hakuna aliyeliona hili, umekuja kuliona leo. Inawezekana? Ni muhali, ni shari. Umeelewa mpaka ndugu yangu? Hiyo ni namna kwa banja watu wa bid'a na namna ambayo itakusaidia wewe kama wewe uwe salama katika dini yako. Hakuna atakaye kushambulia na hakuna atakaye kuweza biidhnillah. Huo ni ulinzi tosha ambao utakusaidia kubaki katika dini yako. Mtu atakuletea muamala, bwana, huu muamala huu, mtu amekufuata pale akakwambia, bwana, inafaa, mfano inafaa wewe ukitumia labda simu yako miaka labda 5 na unataka kuiuza, inafaa kwenda kununua motherboard mpya ukaiweka, alafu ukaiuza ile simu kwa bei ya simu mpya. Huo ni muamala. Au inafaa unapofanya biashara ukachanganya bidhaa nzuri na bidhaa feki, ukachanganya pamoja ukauza bidhaa bei ya bidhaa nzuri. Huo ni muamala. Utamuuliza, hai, imekuja kwenye Qur'an na Sunna muamala huo wapi? Na je, as-salaf walifanyia kazi? Kila utakacholetewa wewe ganda katika misingi mitatu. Aina qala Allah, aina qala Rasulullah, aina amalu salaf. Wapi amesema Allah, wapi amesema mtume wa Allah? Haya, wapi amefanya kazi as-salaf jambo hili? Wapi? Niambie. Niambie mimi nafanyia kazi. Na hakuna bid'a hata moja ambayo sahaba ataweza, mtu wa bid'a ataweza kuithibitisha kuwa aliifanya sahaba bid'a hiyo. Hakuna hata bid'a moja, uzuri ulioje. Hakuna hata bid'a moja, haipo hata moja. Kwa hiyo ukishikamana hii misingi mitatu, hata kama ndugu yako amekwambia, mwambie mdai, utabaki salama wewe.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hapo kwa namna hiyo ndio wewe salafiyu, wewe ndio utakuwa salafi. Kaifa takunu salafiyan, ndio hivyo. Umeelewa mpaka hapo? Tayib. Faqala al-jami'u وفقه الله تعالى.